Vituko vya Mtaa wa Saba.
Naam, karibu katika mtaa wa saba. Mko tayari? Tuko tayari. Mko tayari ni wapashe? Tuko tayari. Haya basi, tuliza tuliza hivyo. Naam, nakupeleka hadi wapi? Mombasa mjini. Nakwambia kuna mambo, tembea uone mambo. Da, wahudumu watoka mbio baada ya maiti kusema, semekana kwamba jamaa walikuwa katika raundi zao, shughuli zao za hapa na pale, wakapatana na jamaa ambaye akalidani, da, huyu jamaa kushakuwa shakufa huyu, Msamaria wema, wacha mpeleke wapi? Mochari. Wahudumu katika mochari hiyo bila shaka wakamchukua wakamweka, lakini cha ajabu wahudumu walipokuwa ndani ya kazi zao kabla ifike asubuhi, maanake ilikuwa usiku. Da, hapo ndio walipata wakajua mambo ya dunia kuna mambo. Semekana kwamba wahudumu walitoka mbio baada ya maiti kusema. Semekana kama jamaa walilazimika kutimua mbio za kufa na kupona, sababu maiti yenyewe pale sikika ikigonga gonga mlango kadhani, labda tu nikeleza hapa na pale. Lakini cha ajabu baada ya madakika kidogo walisikia jamaa akizidi kugonga akisema, da, wampe maji ya kunywa. Da, hapo ndio wote ilibidi mguu niponye, hakuna mtu alingoja.
Mtaa wa Saba kwa vimbwanga na vituko.